Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV bali popote ulipo, hujambo? Taharuki imeweza kutanda katika taifa la Kenya na hali yazidi kuwa tete baada ya mashambulizi kutanda katika ardhi na hewani nchini Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Amri jeshi mkuu wa Kenya ambaye ni Rais William Ruto amevamiwa kisiasa na Dr. Fred Matiang'i. Sikiza.
Lakini leo na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake, ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni. Lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula, eti nani anakula zaidi. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali. Kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe, mbona umekonda?
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i. Amemvamia kisiasa William Ruto kwa kusema ya kwamba yeye hajaenda kwake akule kwa Rachel Ruto na yeye hajamuuliza mbona anakonda. Matiang'i amemjibu Rais William Ruto kwa kurusha makombora hayo makali ya mashambulizi baada ya Rais William Ruto kumshambulia Matiang'i hivi. Tusikize naye vile aliweza kumvamia kabla ya Matiang'i kuzungumza.
Kwanza mimi nauliza wengine waende gym, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, alikuwa amezungumza siku ya leo mapema wakati alisema kuna wale ambao wanakula, wanalala na hata vile umesikiza kuna mambo ambayo hata mimi nashindwa kuyatamka hewani. Hali imezidi kuwa tete. Kabla nizame kwa undani, unapoendelea kutazama hii kanda utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu. Hali imezidi kuwa tete na haya yote ni kwa sababu ya siasa za mwaka ujao wa 2027. Kila mmoja anaendelea kujipigia upato na kuweka kipaumbele siasa zake ili aweze kuwa considered katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 licha ya kubakisha miezi 15 ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. William Ruto ambaye ni rais ameonekana akikasirika wakati anaendelea na ziara yake rasmi katika eneo la magharibi mwa Kenya, huku akirusha makombora makali kwa muungano ama mrengo wa upinzani, huku akitoa mashambulizi kwa Dr. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Stephen Kalonzo Musyoka. Kila mmoja aliweza kumvamia na kumwambia kile ambacho anafanya. Akadai kwamba Matiang'i ako na tumbo kubwa, ako karibu kupasuka na kichwa vile alidai. Akasema ya kwamba Eugene Wamalwa hana bibi na hana mtoto, hajaelewa mambo ya kununua Pampers. Akamvamia Rigathi Gachagua akadai kwamba amezalisha mtoto wa shule sijui mdogo, kisha baadaye akamuua. Akadai kwamba Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya chochote, aliipa sijui shamba wapi akajenga. Ruto amekasirika na vile anazungumza wa Kenya sasa hivi hawaamini kama ni rais wa Kenya ameamua kuzungumza, lakini rais aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba ni kwa sababu wamemchokosa na yeye itabidi aweke 1% ya mashambulizi, 99% yafanyie wa Kenya maendeleo. Sasa kuanzia leo kimeumana, na kulingana na Rais William Ruto amekuwa akinyamaza sana, ametulia, amewakabidhi macho mrengo wa upinzani wakati wanamrushia makombora akiwa Ikulu. Lakini sasa ameamua liwe liwalo liwalo na liwe, lazima atazungumza, lazima atawajibu. Ndio maana ameanzisha mchakato wa kuwajibu kila mmoja. Unajua wanasiasa hawa wakati mmoja walikuwa mrengo mmoja. Rigathi Gachagua alikuwa na Dr. William Ruto, walikuwa pamoja, wakachaguliwa katika uchaguzi uliopita wa 2022, lakini baadaye wakamng'oa Rigathi Gachagua mamlakani. Eugene Wamalwa, Dr. Fred Matiang'i walifanya kazi na Rais William Ruto wakati alikuwa naibu rais katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, kwa sababu hao walikuwa mawaziri. Sasa na hata Stephen Kalonzo Musyoka wakati mmoja walikuwa na Ruto katika chama cha ODM wakati kilianzishwa. Sasa ni kwa sababu ya siasa za mwaka ujao wa 2027 ndio maana kila mmoja amekasirika. Lakini kuna matamshi ambayo yanastahili kutolewa na majuniors. Sasa lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, tukiendelea kufanya hivi Kenya hatutakuwa katika njia ile ya amani sana, ila tu ninaomba tukaweze kudumisha amani. Viongozi wetu, please nisikize tu kama unasikiza, ama wandani wale ambao ni wa viongozi, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Mimi ni Mkenya, sina taifa lingine la kutoroka, sina taifa lingine, na hata wewe unasikiza, hauna taifa lingine la kutorokea. Sisi tunasalia kuwa Wakenya, sisi ni Wakenya. Hata tukipigana leo tutasalia kuwa Wakenya, tutasalia kuwa marafiki. Vita, kurushiana maneno, hayo hayawezi kuleta suluhisho. Kama wewe ni rais, kama wewe ni waziri, kama wewe ni gavana, chapa kazi. Ikifika 2027 onyesha report form yako, yale ambayo umekuwa ukiyafanya kwa miaka 5 ulipokuwa afisini. Ikiwa wewe ni mrengo wa upinzani, wewe haukusanyi kodi, wewe endelea na siasa zako, lakini ikifika 2027 tuambie unaenda kufanya nini ukichaguliwa kuwa gavana, ukichaguliwa kuwa rais, ukichaguliwa kuwa seneta ama mwakilishi wa kina mama. Yaani siasa hizi tusifanye tu kwa njia ambayo imenyooka kwa utulivu na amani, kwa sababu Kenya ni moja, hamna Kenya ingine ambayo inaenda kuundwa baada ya hii. Kwa hivyo mashambulizi yanaonekana kutanda kati ya serikali na mrengo wa upinzani ni kwa sababu ya 2027. Kwa hivyo Wakenya wale ambao wanaamka asubuhi na mapema kwenda kupanga foleni, ajua tu kuanzia sasa. Unajua, wakati nilikuwa shule nilifundishwa ya kwamba kile mtu anachokitoa mdomoni mwake, anything somebody speaks, that is how his or her character is, kwa sababu huwezi kuyatamka maneno ambayo huyaelewi. Kwa hivyo ukienda kumchagua kiongozi, mchague kiongozi kulingana na vile fikra zako zitakuelekeza huyu anaweza fanya maendeleo hapa na pale. That is where we are at the moment. Nitaendelea kuwaletea taarifa kama hizi moja kwa moja wakati tunazipata katika chumba chetu cha habari kila wakati. Nimeileta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio, ama nilikuwa nishatoka kwa studio. Sioni kama nitarejea tena hadi hapo kesho nitakuwa naonekana kwa picha, lakini naomba msamaha kwa kuileta kwa njia ya audio, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kupashana. Ikipatikana ingine breaking news nitaileta tu, lakini hapo kesho ndio nitakuwa naonekana kwa kamera, nitakuwa nimefika kwa studio. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tukutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are there, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded any video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Thank you for watching. Adios.